Waefeso 5, si ndio? Nimesema nataka niongee na wanaume waliooa na wanawake walioolewa. Na nyie wabibi mkiwa washahidi wa Mungu wa Lusia, mtakuwa mnawafinya kama wasita.
Amina. Amina.
Mungu wa Lusia alisemaje? We, wafinya.
Amina.
Tumefika
Amina.
Waefeso 5 mstari wa 22. Maneno ya Mungu wa Lusia yanasema hivi, ambaye ni Kristo. Enyi wake,
Amina.
Wake.
enyi watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu ambaye ndiye Mungu wa Lusia. Wanawake tumeambiwa tuwatii waume zetu hawa tuliopewa kwa neema. Maana hawa waume hawa tulionao hao, hivi mimi kuna mtu anaomba hapa atamkataa lini Lusia nibadili?
Amina.
Kuna mtu anaomba tu ndugu. Jamaa amependeza siku hizi. Hivi Lusia atamwacha lini nibadili? Kumbe mimi natakiwa nimsikilize Kristo
Amen.
Amina.
anachonielekeza hapa. Ning'ang'ane kumtii huyu jamaa
Amina.
Amen.
kama ninavyotii Mungu aliyenitokea ndani yangu. Mungu alusia asifiwe.
Amen.
Mungu alusia tukuzwe.
Amen.
Kumtii manake nini? Atakwambia he, nataka nioge. Nichangamke, nitafute maji. Kama napenda ya moto nipashe, nikaweke bafuni, akaoge.
Amen.
Nimwambie mume wangu karibu hapa kula chakula. Kwa magoti nimepiga. Hiyo ndio heshima ya mume wako.
Amina.
Kwa maana huyu mtu tunampata kwa neema. Kuna watu mpaka wanakufa huko makanisani hawajapata waume.
Mm.
Tatemea na mate leo. Mungu asifiwe.
Amina.
Mimi mwenyewe nimempata kwa neema huyu, sikustahili.
Hey.
Tena yamkini nisingempata hata huyu Mungu nisingempata. Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yanipasa nimtii huyu baba askofu.
Amen.
Nimheshimu kama mume wangu. Na ndipo ndoa itaheshimiwa na watu wote. Watu wakisikia unadharau mume wako kwenye ndoa, hawaheshimu hiyo ndoa.
Amen. Mm.
Wanasema kujalala kule. Hata tu mwanaume anakutongoza na kubali na una mume, ataheshimu hiyo ndoa?
Hapana.
Sema hamna kitu pale, jamaa ameingiliwa.
Mm.
Lakini Mungu alikuwa anatufundisha kitu cha ajabu, tuwatie waume zetu, tuwafanyie wanavyotaka. Jamani, hao wanaume hao unavyowaona hivi wanapenda kubembelezwa.
Amen.
Uongo wanaume?
Ah.
Amen.
Hao ni kama watoto. Mpaka Peter ameitika.
Hey. Unambeba na kumbeba kumpeleka uwanjani.
Mungu asifiwe. Wanapenda kubembelezwa hawa majamaa, yani hawa majamaa ni kama mtoto huyu. Hata huyu jamaa ukimwambia nikubebe, Julius huyu atakubali. Mke wake akisema njoo nikubebe, atakubali. Kwa sababu wanapenda kubebwa, wanapenda kubembeleza. Kwa hiyo sisi tumeambiwa tuwatii, wao wameambiwa watupende. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu atukuzwe.
Amen.
Kwa sisi wanawake tuwatii waume zetu, tuwatii waume zetu wanachotuelekeza. Mungu asifiwe.
Amen.
Hivi tukiwatii ni kama samaki tumemvua kwenye maji.
Amen.
Watatufanyia kila kitu. Hata ukisema nataka nishuke nywele za hivi, atasema hela zipi.
Ah.
Amen.
Hata ukisema nataka ninunue underskirt na tight na sindiria, atasema hela hizi hapa wewe.
Akukuletera
Amen.
Tunazuia wenyewe baraka. Ukishindwa kumtii umezuia kila kitu.
kitu.
Upati atawapa wa nje.
Mm.
Amen.
Maana umeshindwa kuheshimia duka.
Ndo
Hawa wanaume ni duka Mungu ametupa.
Amen.
Hawa majamaa wana kila kitu cha kwetu.
Amen.
Wana mpaka uwanja za umu za kwetu. Ni wewe.
Amen.
Amen. Kazi yao hapo
Tena hawa majamaa hawa. Tena hawa majamaa hawa wanapenda mwanamke aliyeoga, aliyependeza. Ili akipita kwa wanaume wenzake aseme mnaona wewe ndio mke wangu huyu.
Amen.
Sasa utajisifia umechafuka.
Hapana.
Aibu ikumulema
Yaani ukianza kuoga ataanza kupenda wewe, atakuongozana. Lakini cha ajabu kama wewe kachafu kama mama na ibada iko hapa, atakutoroka. Asija kapita hapo wakamuona ameongozana na mchafu. Mungu asifiwe.
Amen.
Biblia imesema enyi wake watiini waume zenu. Amina.
Amen.
Kama mnavyomtii Mungu wa Lusia.
Amina.
Maana wao ni kichwa cha Kristo.
Amen.
Amina.
Sijui mnanielewa nyewe watu wa Chiwezi.
Amina. Amina. Yani kwa raha
Na sisi hatuna wachungaji wa kufunganisha harusi. Tumesema mchungaji wetu ni Mungu wa Sasa usipomtii haya na kuagiza mtii huyo mume, atafunganisha ndoa yake?
Ndio.
Atamwachia shetani kufunganisha.
Kwa hiyo kikubwa hapa tumheshimu Mungu wa Lusia, ametuagiza tuwatii waume zetu. Anasema kama mnavyompenda Mungu wa Lusia, watiini na wao hivyo.
Amen.
Mungu wa Lusia tukuzwe.
Amen.
25. Maana 25 hapo hapo.
Amen.
Amekuja kwa wanaume. Amina. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Na hii hapa inakuja baada ya wewe mama kuanza kumtii. Ndio maana iko ya pili. Manake mama uanze kumtii, akisema nifulie nguo, fua.
Nafua.
Nichotee maji nioge, chota. Tena usimpe ya baridi. Hata kama napenda ya baridi, mwambie mume wangu sijisikii la ukioga ya baridi. Si ndio?
Amen.
Yaani la yangu oge ya moto yani.
Amen.
Yaani unapooga wewe ya baridi ni kama unanitesa mimi. Ataacha. Hao anapenda kubembelezwa, ataenda kuoga ya moto. Wewe unasema, "Hey, mume wangu anapendaga ya baridi." Hujamjulia. Hujambembeleza. Ni aibu tumekuja nyumbani kwako kwetu mume wako anavuta maji kisimani kuoga ya baridi. Wewe upo mama unafanya nini? Alafu kila siku nataka cheze karata za mboga mezani. Umemfanyia nini? Umemtii?
Mwana kunyatola weka minzi manye kusube
Yaani mume wako anabeba maji anaenda bafuni, wewe upo.
Eh.
Bodyguard wake upo. Una kazi gani bodyguard?
Ukuvuga kuti ndikaliba masali. Alule.
Akutu huku kutabu wenyu.
Kopa meze akamkaribisha mwanangu karibu muba akati karibu muba.
Ndio maana waume zetu wanakimbia. Sasa sisi wa kwa Mungu wa Lusia hatutaki waume zetu wakimbie.
Amen.
Tunataka waume zetu wakae ndani kama kondoo. Kama nini? Ukitaka wawe mbuzi hao utapata shida. Niulize mimi alikuwa mbuzi, shida niliyoipata. Mume mbuzi hashikiki. Mume mbuzi halali ndani. Mume mbuzi haambiliki, hasikiki. Hata ungembembeleza vipi? Mimi huyu jamaa huyu alaisi hapana.